Lakini sio uende moja kwa moja kwa walaumu wachezaji ukawatukana wachezaji. Huu sio ungwana. Juzi amefungwa Manchester goli 7. Alipenda? Manchester sio timu kubwa. Manchester ni timu ndogo. Lakini kwa nini imefungwa goli 7? Ndio uwezo ambao ulikuwepo nao, na sio kila siku Manchester wanafunga goli 7. Kwa hiyo tunatakiwa sisi kama mashabiki tulizike na tunachokipata, tuwape support wachezaji wetu. Mimi nikwambie, mimi ni kiongozi wa tawi. Mimi ni kiongozi wa tawi la Wekundu wa Kibaha mjini. Mimi nimeshiriki katika uchaguzi wa kuchagua mwenyekiti na wajumbe wake. Mimi nafurahia kila siku timu yangu inavyofanya vizuri na ninaumia pia timu yangu inavyofanya vibaya. Lakini viongozi nao ni binadamu, sio malaika. Lakini viongozi nao wapo wanaangalia soka. Viongozi nao wanataka waendelee kutengeneza majina yao, kwa sababu huwezi kuwa kiongozi Simba alafu unachokifanya. Lakini leo hii tunachokifanya hapa ni kikubwa. Afisa habari wetu Ahmedyally alisema hivi, tunampiga Horoya nyumbani kwao, tunampiga nyumbani kwetu. Tumempiga tujampiga? Unachotaka ni nini? Vipers tumempiga nyumbani kwao, tumempiga na nyumbani kwetu. Uongo kweli? Na sasa kama Horoya akatufunga kwao na sisi tunakuja kumfunga kwetu, tunaenda zetu robo finali. Simba ndio timu pekee ambayo mpaka sasa hivi inatarajia kwenda robo finali ikiwa na Casablanca. Casablanca namba 1, Simba namba 2. Kama unabisha niite mbwa, niko pale. Lakini niwaambie mashabiki, twendeni na professional ya mpira. Mpira una matokeo matatu. Kuna kufungwa, kutoa draw na kushinda. Leo tumeshinda. Simba sio timu kubwa duniani kwamba haijawahi kufungwa au haitofungwa, lazima itafungwa. Na Simba ina wachezaji ambao ni professional wazuri, lakini sisi ndio tunaharibu wachezaji. Unamzomea mchezaji ili iweje? Si wiki nzima tunaandaa vikundi vya ngoma, hamasa ya nini? Hamasa kwa ajili ya kuhakikisha wachezaji wanafanya nini? Wanapata moyo. Leo unaenda kuwazomea wachezaji, unatukana wachezaji. Why? Why? Unaenda kufanya kitu gani? Kwa nini unaenda kwenye hamasa? Usiende kwenye hamasa kama wewe una roho nzuri, una roho ya kuiombea Simba. Wachezaji wetu sisi ni wazuri, sema nao ni binadamu. Wana miaka 4, wengine miaka 5 wako kwenye timu. Wametupa manufaa makubwa. Simba leo hatuna ulimbukeni kuingia robo finali, tunaitaka nusu finali, tunaitaka finali. Kwa nini leo uje ulalamike kwa kitu ambacho sio msingi? Tuendelee na moyo. Siku nyingine baba ufanye nyumbani kwa mkeo. Mbona mkeo asemi sitaki natoka nje? Ni kwa sababu ameona leo hauko vizuri, umechoka na kazi. Wachezaji wanacheza mpira kila siku, wako kwenye ligi kuu, wako kwenye Azam Federation, wako kwenye nani, wako kwenye mashindano ya kimataifa. Hao wachezaji, gari lenyewe linafanywa service, wachezaji wanafanywa service wapi? Twendeni huku tukiangalia nguvu moja ya Simba, twendeni tukamlete hapa Horoya, tumtandike, iwe ni goli 1, iwe ni goli 2, iwe ni goli 3. Yoyote. Wenzetu wanahangaika na milioni 10.